Sasa ni rasmi, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Daktari William Samoei Ruto baada ya kukabidhiwa mikoba ya uongozi na mtangulizi wake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Ruto aliongozwa kula kiapo cha urais na msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome na kukabidhiwa cheti cha kumthibitisha kuwa rais. Tukio kuu lililokuwa linasubiriwa na wengi ilikuwa kupokezwa ala za kijeshi kama amiri jeshi mkuu, kikiwemo kitara cha kijeshi na katiba ya nchi ili kumwezesha kuanza rasmi majukumu yake kwa muhula wa miaka 5. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Francis Gachuri, shughuli za leo ziliendeshwa kwa ustadi na utaratibu kuambatana na katiba kuhusu mpito wa urais na kupokezana mamlaka kati ya rais anayeondoka na rais anayechukua usukani.
Wapi makofi mabibi na mabwana? Wapi shangwe na vigelegele?
William Ruto aliwasili katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani mwendo wa saa 5:30 asubuhi akiwa rais mteule.
Rais wetu wa tano.
Na alipoondoka mwendo wa saa 10 alasiri, hadhi yake ilikuwa imebadilika kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mabadiliko hayo yakishuhudiwa na maelfu ya Wakenya waliomiminika katika uwanja wa Kasarani na mamilioni waliofuatilia matukio hayo kupitia runinga na mitandao ya kijamii.
I have the honor and privilege to introduce the President-elect of the Republic of Kenya.
Baada ya kutambulishwa kwa umma na Jaji Mkuu Martha Koome kama rais mteule, Ruto alielekea katika eneo la kulishwa kiapo ili safari yake akiwa mmiliki wa tano wa Ikulu ing'oe nanga rasmi. Saa 6 na dakika 45 akalishwa kiapo cha kwanza, kile cha urais.
I, William Samoei Ruto,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya
of the Republic of Kenya,
Dakika 2 baadaye akalishwa kiapo cha pili, kile cha kujukumika katika utekelezaji wa majukumu yake kama rais.
and that I will do justice to all
to all in accordance with this Constitution
in accordance with this Constitution
as by law established
as by law established
and the laws of Kenya
and the laws of Kenya,
without fear,
without fear, favor, affection, or ill will.
favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Tumpongeze tena kwa makofi Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Na baada ya viapo hivyo kuidhinishwa na Koome na kuwekwa muhuri rasmi wa Jaji Mkuu, Ruto akatangazwa rasmi kama rais na kupokezwa cheti cha kuhakiki matukio ya leo.
And now, ladies and gentlemen, His Excellency, the President.
Kwa mujibu wa katiba inayoelekeza kuwa zoezi la kumwapisha rais liandaliwe kati ya saa 4 mchana na saa 8 ya dhuhuri mbele ya umma. Na baada ya shughuli za kulishwa kiapo ambazo ni za kisheria na kimahakama, zikafuatia zile za kijeshi. Na hapa ndipo zoezi nzima la mpito wa mamlaka kati ya rais anayeondoka na rais anayechukua usukani huandaliwa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyehudumu kama amiri jeshi mkuu kwa miaka 10 akimpokeza mamlaka mrithi wake.
Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Kwanza akampokeza katiba ya nchi iliyoidhinishwa miaka 12 iliyopita. Ruto ndiye rais wa pili kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba hiyo. Na kama ishara ya mabadiliko na upokezeshanaji mamlaka, mpambe wa rais Timothy Lekolol akamuondokea na kusimama nyuma ya rais mpya.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Na ilipogonga saa 7 na dakika 13, tukio lililosubiriwa kwa hamu na gamu likawadia. Kitara hicho cha kijeshi kikimtambulisha Ruto kama amiri jeshi mkuu kwa mujibu wa katiba na kudhihirisha mpito wa mamlaka.
Hatua ya mwisho kwenye safari ya mpito ikiwa kushushwa kwa bendera ya rais mstaafu Kenyatta na kupandishwa kwa bendera ya rais mpya Ruto. Bendera ya Kenyatta ni ya samawati yenye mikuki miwili na mchoro wa njiwa. Ruto naye akiridhia rangi ya manjano, huku mchoro wa wilbaro aliyotumia kama nembo ya kusaka kura ukipata nafasi kwenye bendera yake. Na baada ya shamra shamra, nderemo na hoihoi, zoezi la kupokezana mamlaka likatimia. Na kwa mara ya kwanza Ruto akaabiri gari la kijeshi linalotumika na amiri jeshi mkuu peke yake ili apige mzunguko uwanjani kupokea salamu za heri njema kutoka kwa halaiki iliyohudhuria hafla ya leo. Na kwa safari hiyo, zamu ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto imeng'oa nanga rasmi baada ya kupokezwa ala za majukumu yake ya urais. Sasa kibarua ni kwake kutekeleza yote aliyowaahidi wa Kenya alipokuwa anasaka kura, wakati huu anapoanza safari ya kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Kasarani, Nairobi.